Mtazamaji wa TBConline, dakika 90 zimetimia hapa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika na Luanga amepeleka msiba kwenye timu ya watoto wa Jangwani Yanga. Dakika 79 amepiga goli la kwanza ambalo mpaka dakika 90 zinakwisha Yanga wameshindwa kurudisha bao hilo. Sasa tuko na mashabiki, nataka tuzungumze, wanasemaje? Wanasemaje mashabiki wa Yanga? Maana wanafurahia ushindi wao. Mambo vipi?
Mambo fresh na kwa vipi?
Sema vipi, unajisikiaje?
Bwana, najisikia mzuka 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 mwingi.
Wameshindwa kupumua kwenye mshano.
Kiufupi kikosi kilikuwa kizuri na ndio maana tumepata matokeo mazuri.
Bwana, hao ni mashabiki wa Simba ambao wana furaha kubwa sana. Tunamtaka Mzee Mpili aje hapo, tumpige nyingi.
Tunamtaka Mzee Mpili. Mzee Mpili yuko wapi?
Wanamwita Mzee Mpili aje kuzungumza nao. Yes.
Baba safi, mambo vipi? Fresh tu mwanangu, Simba imeshinda. Lazima tuwakalishe chini tukurudi kwa Kigoma. Samaki amechukua samaki, tumewapa Simba samaki zinapa nguvu. Tumepiga goli. Tumechinja mwanangu.
Mtazamaji wa TBConline, yes, hizo ni furaha za watoto wa Msimbazi wakishangilia sana, wakishangilia sana. Safi. Vipi baada ya matokeo unajisikia? Unamwambiaje mtani wako?
Sana. Yaani bana sana kwenye kiwango cha Simba. Hatuwezi.
Lazima wapigwe, niliwaahidi. Hapa hawatoki na hawakuchomoka.
Hao walisema hatutawabeba kimataifa. Sasa wakakaa hatujawabeba. Wakakae. Ndio washakaa, washakaa wakubali.
Yes, mtazamaji wa TBConline, bado nazungumza na mashabiki wa Simba.
Huwa ni kikoko. Mambo vipi jamaa langu? Ushindi ni kama ule ule na tarehe ya nani ya ngao ya hisani tunampiga mtu tatu.
Lakini wewe ukiwa Dar es Salaam walivyofungwa tarehe 3 Simba ulisema wakija huku watafungwa. Hii unazungumziaje?
Hili nalozungumzia Dar es Salaam tulifungwa kwa kutaka kwetu wenyewe. Mimi ndio nilikuwa na mchezo wa ile mechi. Unaona hii hapa? Unaona hii hapa? Ni goli hizi tatu ngao ya hisani tunaua.
Mtazamaji wa TBConline, nimekutana na
Nilikwambia, nilikuahidi 50,000.
Sasa
Tumeshinda. Nilikwambia tukifungwa nakupa 50,000 tukifungwa. Mimi niliongea na wewe mapema kabla. Nikwambia tulikuwa tumemwogopa mama mkwe kule. Leo niliongea mapema kabla sijaingia. Leo mzee kafa leo.
Mtazamaji wa TBConline, hizo ni furaha za mashabiki wa Simba wakiwa bado kwenye jukwaa wakisubiri kunyanyua makwapa kupokea kombe lao. Mimi ni Ezekiel Simbeye, niko na Benson nyuma kamera.